Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya furaha kwangu, furaha isiyokuwa na kifani, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Nilitoa wito wa kutamani kuonana na dada yetu SNURA na mume wake, na alhamdulillah leo wameniitikia, na kama unavyoona wako ofisini kwangu. Tumepata kuzungumza mengi, tumepata kubadilishana mawazo. Kikubwa mimi kama shekhe, kama dai, mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu, nimependa kumwita kwa malengo ya kupongeza na kumtia moyo kwamba alichokifanya ndicho ambacho kilichoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya sunna yake, kwa sababu ni vema mashekhe tukawapongeza watu wanaoacha mambo yasiyostahili na wakarudi kwa Mola wao wa haki, na sio wanapopotoka tu ndo tukawa tunasimama mstari wa mbele kuwashambulia, na wakirejea tuwashike mikono. Kwa hiyo leo nikutangazia mtazamaji, nimekuwa ndugu mpya ambaye nimeunga udugu na familia SNURA na mme wake, na ninaamini tutaendelea kushikamana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya dunia na akhera pia. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo ya daraja la kwanza pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijampa bwana angalau akatoa salamu na bibi pia, nikwambie tu mtazamaji, Qur'ani tukufu inasema yule ambaye Allah atataka kumuongoa humkunjulia moyo wake na kuufanya kuupenda zaidi Uislamu na kufata matendo ya Kiislamu. Lakini pia Allah anasema katika Suratul Naml, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika yako wewe Muhammad huna uwezo wa kumuongoa umpendaye, ni Allah ndiye anayemuongoa amtakaye. Niutangazie ulimwengu niwaambie, SNURA hajapotoka wala hajachanganyikiwa. SNURA amepata hidaya ya Allah, uongofu wa Allah. Tusidanganyane mpenzi mtazamaji, tusidanganyane ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ya kwamba maisha alikotoka huko na ambako ndiko wasanii wengi wako huko, huko sio kwa Mungu, na Mungu yupo, na akili ya kawaida tu inajua Mungu anataka nini bila ya aya wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi niwaambie tu vijana wa Kiislamu ambao ndio asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania, maisha mnayoishi hayamridhishi aliyewaumba. Nafsi zenu zinashuhudilia hilo hata kama mnabisha kwa mdomo. One day yes, iko siku mtakuja kujua mtakapobebwa katika jeneza mkaenda kaburini kwamba huko ulikuwa ulipotoka zaidi. Nitoe wito tu tubadilike. Maisha ya dunia ni maisha ya mapito, maisha ya kudumu ya milele ni ya akhera. Kubali kulala na njaa duniani siku moja, siku 11, siku 100, lakini akhera ukawa wewe ndio katika mabilionea. Uislamu haukubaliani kabisa kabisa na mambo yanayofanywa na vijana wengi wa Kiislamu, wasanii wanaoigiza, wanaoimba. Matendo yenu yote yako kinyume na Uislamu.
Sisi tunaujua Uislamu kuliko nyinyi. Kama kuna anayebisha atupe aya au hadithi ya Mtume ambaye inasema hivi anavyoishi ndivyo Uislamu ulivyoagiza. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Qur'ani inasema bali nyinyi mnapenda kutukuza zaidi maisha ya dunia, ili hali maisha ya akhera ndio bora zaidi na ndio yenye kubaki. Dunia ni mapito, kila utakachokichuma duniani iko siku utakiacha kwa warithi wako, utakwenda kwa Mola wako ili hali uko mikono mitupu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Qur'an nasema hakikisheni mnaondoka na zawadi bora kwa Mungu siku mtakapoondoka duniani. Kisha ikasema fa inna khaira zadi attaqwa, hakika zawadi iliyo bora ni ucha Mungu. Mimi namtia moyo dada yetu Snura, namwombea Allah amthibitishe abaki katika msimamo huu mpaka pale Allah atakapomwita. Usivunjike moyo juu ya wale watakaokubeza, wale ni kamba ya Iblis anawatumia kutaka kukuvunja moyo. Utasikia wengine watakwambia hata kama unataka kurudi kwa Mungu usingefanya siri tuwe na Mungu wako. Hujasoma dini ya Kiislamu ndio maana huijui Qur'ani, ndio maana Qur'ani inakutaka kwa aliyekuwa anafanya maovu waziwazi atubie waziwazi, atamke, jamani, mimi nimetubia, nimerudi kwa Mungu, niombeeni Mungu anishike mkono katika hilo, na kwamba kazi zangu zote za nyuma siziridhii, hata leo nikifa Mungu anisamehe, sitaki mtu mwingine aposti. Hajapotea. Nyie ndio mliopotea ambao mnaishi katika udanganyifu wa dunia. Hajachanganyikiwa, nyie ndio mmechanganyikiwa. Kila kukicha mnavaa hovyo, mnavaa uchi, mnavaa hivi. Nyie ndio mmechanganyikiwa. Aliyorudi kwa Mungu hajachanganyikiwa, huyo ameongoka. Mwisho, dadangu Snura, nakupa aya mbili tu ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza katika Suratu Zumar, Qur'an nasema qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie waja wangu waliofanya fujo sana katika kuchupa mipaka ya Mungu, wakafanya madhambi mengi, maovu mengi, msikate tamaa na rehma za Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mungu husamehe madhambi yote. Katika Suratul Furqan kwa kumalizia, Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, yule atakayetubia na akamwamini Allah ukweli wa kumwamini na akatenda matendo yaliyo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndo ambao Mungu anaahidi kubadilisha maovu yao yote na kuyafanya kuwa ni mema. Nikupe bishara njema mtazamaji, nimpe bishara njema dada yangu Snura. Kama ulichuma madhambi milioni 1, bilioni 1, trilioni 1, wakati huo baada ya kutubia madhambi yale trilioni 1 yakabadilishwa, yamekuwa ni thawabu katika akaunti yako. Kwa hiyo hii ni habari njema kwako. Jisikie kwamba uko huru, usione aibu, tembea kifua mbele. Watakaokubeza watakuja kujua ukweli siku watakapolazwa ndani ya mwanandani, kwamba wao na wewe nani aliyepotea zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nikupe mume wake na Snura utusalimie, umwambie chochote mtazamaji, kwa sababu waliona mimi nimewaita, na Tanzania kama mnavyojua ni watu wa kufuatilia sana habari, watakuwa wananisumbua, vipi, mbona hajaja dada au mume kamzuia huyo? Ndio waambie nimemleta mwenyewe. Barakallahu fik wa jazakumullahu khaira. Karibuni sana, mimi na nyinyi tumeunga udugu, niko pamoja na nyinyi. Mengi tumezungumza na mengi tutakuwa pamoja inshallah. Shukran, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 9 ametuamsha salama sote wazima na tumeitikia wito wa Sheikh Nuruddin hapo.
Japokuwa mimi ni mtu mwenye misimamo kidogo, sio kila sehemu namruhusu mke wangu, lakini Sheikh Nurdin alivyotoa kwamba anamuita mke wangu wala sikujiuliza mara mbili, kwa sababu nadhani ndo ni sehemu sahihi pia kwa sisi kuja. Tumeongea mengi na Sheikh Nurdin hapa, na yeye pia ametuambia mengi. Watu wengi wananisifu mimi kwamba nimetumia nguvu nyingi kumbadilisha mke wangu, lakini pia mashehe wana nafasi yao kubwa sana, hasa Sheikh Nurdin. Yeye ndo darasa zake nyingi sana hadi kwenye simu zipo, na sisi ni wafuatiliaji wakubwa sana wa Kishki Online TV. Pia nawasihi na watu wengine kwamba dunia isiwavae sana. Wazungu wanasema kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa temporary na kitu kinaitwa permanent. Sasa ninachotaka kuhusia ni kwamba tusitumie muda mwingi sana, nguvu nyingi sana kuiridhisha temporary, tukaacha kuiandaa permanent. Na temporary ni kitu ambacho kinapita tu kwa muda. Permanent ni kitu ambacho kina stay, yani kipo tu, hakiwezi kuondoka, kipo milele. Na temporary nilioimaanisha hapa ni dunia. Permanent ni akhera. Tunatumia nguvu nyingi sana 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 dunia, riziki, tuko radhi tufanye hata vitu ambavyo vinapituka sasa mipaka kwa sababu ya dunia, lakini tunaacha kuandaa akhera ambayo ndio ya milele, haina sio miaka 20 wala 100. Na Mwenyezi Mungu pia anasema kwenye Suratul Imran aya ya 185 mwisho wa aya anamalizia anasema, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia bali ni starehe tu zenye kudanganya. Kwa hiyo sisi pia akilini kwetu tujue kwamba kila tunachokiona hapa duniani, wenyewe wanaita bata, magari ya kifahari, majumba, ujue akhera yapo makubwa zaidi hayo, ambayo hata jicho halijawahi kuona, hata sikio halijawahi kusikia. Kwa hiyo tusisumbuke sana kuiridhisha dunia tukaacha kuiandaa akhera. Pili, namuhusia na mke wangu kila siku namwambia, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tahrim aya ya 8, anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kikweli kweli. Na nguzo mojawapo ya toba ni kutokumbuka, kutorudia wala kutotamani kurudi nyuma. Yao namuhusia sana mke wangu, na nahusia wote ambao wako upande ambao labda Mwenyezi Mungu haupendi wajifikirie. Naamini siku moja Allah atawajalia. Sina mengi ya kuongea Sheikh Nurdin. Sisi tumefurahi sana kuja hapa, tumefurahi sana. Nadhani tumeongea mengi nje ya kamera. Tumefurahi sana. Na sio muongeaji mzuri mimi. Yaani hapa natumia nguvu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku hii kubwa sana. Yaani kubwa, nilikuwa nikisubiri toka nilipopata taarifa za kuwa nahitajika. Basi nilikuwa nasubiria hii siku ifike niweze kufika mahala hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunifikisha, na namshukuru mume wangu kwa ruhusa ya kuweza kunikubalia na kufika hapa. Lakini pia namshukuru sana Sheikh Kishki kwa sababu Sheikh Kishki ni shehe mkubwa sana Tanzania. Sidhani kama ninahitaji kuelezea hilo. Alafu nikijiangalia mimi, unajua mtu mwingine anaweza akanifikiria hivyo anavyonifikiria, lakini kwa mimi ninavyojifikiria nilivyo sasa, mimi ni mtu wa kawaida sana. Mimi ni mtu wa kawaida sana kwa sababu huko nimeshatoka na sijiangalii kama ni mtu fulani ambaye labda na wadhifa ama ninajulikana. Mimi kwangu kwanza sasa hivi huwa ninasema ni mtu mgeni, sijulikani popote na ni mtu wa kawaida sana sana sana, tena si mtu ambaye labda hata ukiniona ushtuke au ufanyeje, yani nichukulie ni kama umemuona tu mwanamke mwingine yoyote wa kawaida, na mimi ndivyo ambavyo napenda na ninaishi hivyo sasa hivi. Kwa hiyo kama mimi ni mtu wa kawaida alafu kuitwa na shekhe mkubwa kama huyu, kiukweli kwangu ni jambo kubwa sana sana, yani silichukulii kawaida. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa. Unajua hata wakati ninafanya press najitangaza kuwa nimeacha kila kitu ambacho nilikuwa nafanya. Nilijua kwamba nimeacha, nikitoka hapo narudi nyumbani naendelea na mambo yangu kimya kimya. Yani sikuwahi kufikiria kuwa italeta mwamko mkubwa. Imenifanya nione kumbe kwenye Uislamu kuna watu wengi sana kwanza.
Alafu ni watu ambao wana upendo mkubwa sana. Mimi sikuwahi kufikiri kama leo hii nitaitwa hapa. Nilijua nikishasema pale nimemaliza. Lakini nimegundua kuna upendo mkubwa sana sana. Yani tangia nilivyojitangaza nimekuwa nikipata simu mbalimbali, mialiko mbalimbali ambayo imekuwa ikinishangaza kabisa, sikuwahi kufikiria hicho kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Kishki, tumezungumza mambo mengi siwezi kuyaelezea, lakini Allah atakulipa kakaangu. Umeongea, umekwenda deep niseme, japo siwezi kuelezea, itabaki siri yetu sisi, lakini Allah atakulipa sana. Allah atakulipa sana, kwa sababu mimi naamini unataka kunishika mkono nisirudi nyuma. Hiyo ndo kauli ambayo naiongea. Unataka kunishika mkono nisirudi nyuma. Na mimi nasema sitarudi nyuma. Na Allah azidi kuniongoza nisiweze kurudi nyuma. Nakushukuru sana. Nakushukuru, yani siwezi hata sema shukrani zangu zinaishia wapi. Lakini nakushukuru sana sana sana, na tumefurahi sana mimi na mume wangu kwa huu mwaliko wa kufika hapa. Tunashukuru sana.
Mtazamaji, kama ulivyopata kumsikia mume wa SNURA na yeye mwenyewe, ni furaha kubwa, na sisi ni ndugu, na Qur'ani inasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam. Kwa hiyo tumekwisha jenga udugu ambao ulikuwepo tangia zamani wa kiimani, lakini leo umeimarika zaidi na zaidi. Cha muhimu na cha msingi, mumwombee dua dada yetu huyu, Mwenyezi Mungu aendelee kumthibitisha mpaka pale mwisho wa uhai wake katika dunia hii. Pamoja na sisi sote, Allah atupe thabati na atupe hidaya mpaka mwisho wetu katika maisha haya dunia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ndugu wa kweli kwa ajili yake, wenye kusaidiana kwa hali na mali. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala tumuombe amfariji dada yetu SNURA, amfungulie milango yote ya kheri. Mimi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake, kwa baraka zake, kwa ukarimu wake, aendelee kumshika mkono mja wake huyu aliyerejea kwake, ampandishe daraja siku hadi siku, duniani hadi akhera, amfungulie milango yake yote ya kheri, ya halali, ya baraka, ya siha na afya njema na ya riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe riziki pana kabisa, bighairi hisab, isiyokuwa na hisabu wala idadi, na iwe sababu ya kutorudi huko alikotoka. Allahumma amin. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.